Asifiwe. Ndugu yake mmoja akasema tusimue, hii damu yake isiwe kwetu. Wakamtupa katika shimo, wakachukua kanzu yake wakaimwagia damu. Na ukumbuke Yusufu ameuzwa na, yani ndugu yake Yuda akasema wacha tumuuze. Yuda wakamuuza. Na unajua Yesu mwenyewe aliuzwa na Yuda. Na wakachukua kanzu ya Yusufu, na kanzu vile walichukua kanzu ya nani? Na kanzu ya Yusufu ilikuwa kanzu ya kitofauti, na ya Yesu ilikuwa naye kanzu ambaye ni ya kitofauti haijawahi kuonekana duniani. Kwa maana ni mambo Mungu alikuwa anapanga. Kila kitu kikuja katika maisha Mungu anakuwa anapanga, na si lazima iende vile ulikuwa. Mungu anaweza kukuambia kitu leo, akuambie vile Mungu anakuja kutenda, lakini ukuje kesho ukutane na mambo tofauti kabisa. Ukutane na mambo tofauti kabisa. Yusufu akienda akifikiria ndugu zake watamfurahia, wakamshika. Walipomshika wakaamua kumuua. Ndugu yake mmoja akasema tusimuue, wacha tumtupe katika shimo. Wakamtupa katika shimo, wakaua kondoo, wakamwagia kanzu yake damu. Wakaenda ili wakienda kwa baba yao wamwambie amekuliwa na mnyama. Wamisri walikuwa wanapita hapo. Yuda akasema wacha tumuuze kwa Wamisri. Yuda akachukua akamuuza shilingi 20. Yesu aliuzwa 30. Yusufu naye aliuzwa 20. Na akauzwa na ndugu zake 11. Alipouzwa Yusufu akidhani ndiyo mambo yanaenda kuwa mazuri, akaenda akaajiriwa kwa Potifa. Alikuwa na neema. Ukiwa na neema watu hawakuonangi vile wanafaa kukuona. Wanakuwekea mitego mingi sana ili usifike mahali ulikuwa unaenda, lakini kuenda utafika kwa jina la Yesu. Sema nitaenda. Hata kama wameniwekea mitego, nitaenda mahali Mungu amenipangia. Usijali na mitego wanayekuwekea, usijali na kudharau wanayekudharau, usijali na vile wanakuona. Bora hakikisha Mungu unamtumikia aliyekuita na usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope vile wanakutendea, usiogope vile wanakunena. Yusufu aliitwa kama mtu kandoto kairoto. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapigana na wewe kwa sababu ya ndoto yako. Hata sisi pastor, unakuta pastor wanakuinukia bure tu, wanakuchukia bure, na si ya kwamba wanasemanga kuna kitu kibaya unatenda. Hapana, wanakuinukia tu, wataki kukuona. Ni ile ndoto wanaiona. Mtu ili apigane na wewe lazima aone mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anapigana na wewe bure. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Unajua, ukitaka kujua kuna Mungu, angalia ile neema iko. Na nawashukuru nyinyi sana, kwa sababu wakati nilikuwa kule nyumbani niliona kuna watu wayafurahi, kuna watu wengi hawakufurahi. Kwa sababu gani? Walisema mkija kila wakati mnakuja na jambo jipya, kabla hatujamaliza kuongea mmekuja na lingine. Ukiona kitu kama hiyo, unajua kuna neema na lazima ipigane naye. Na kuna watu hawalali. Kuna watu hawalali kwa maana mkikuja mnaacha jambo jipya. Lile tuliacha kula ile yawe kuonekana Mama Sandra. Hata yani niliambiwa watu unakaanga na wao. Unajua watu wengi wamekuja hapa hamjui nyinyi, ni mimi najua wamekuja kuchunguza hii kanisa vile nakaanga. Ukweli wa Mungu ni wametoka, na si kanisa moja imekuja hapa, ni watu na wajua mimi. Wamekuja kuchunguza hii kanisa vile nakaanga, ni kufundishwa inafundishwa aje, ni aje inakaa mpaka watu wakae namna hii. Hiyo ni kitu imeacha watu yani wameangi. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie ukweli. Na saa hii ile maneno unaongojea, usiongojee maneno mazuri. Hapa.
Usiongojee maneno mazuri watu waongee vizuri. Ile hasira wako naye kwa ajili yenu ni mbaya. Watu wako na hasira kwa ajili yenu mbaya. Kwa nini? Na ni upendo gani unaweza kuona watu wakuja na upendo? Yaani hii mmepima, wamama walipima nguo mara mbili mbili. Ni wapi umewahi kuona kitu kama hiyo? Watu wa Mungu, angalieni ile neema mko nayo. Lazima naye inapigana naye kufa na kupona. Lakini na sisi tutapiga magoti mpaka ile neema tuliyopewa na Mungu tuweze kuimiliki katika jina la Yesu. Na hakuna siku tutakayeshindwa, bali tutashinda siku zote. Watakuwa wakiona mambo mapya kwetu, wanakuja kusoma kwetu kwa jina la Yesu. Sema amen. Mshangilia Bwana Yesu. Lakini usiongojee uongojee mambo mazuri. Yale yanaongewa saa hii, yale maneno yanarushwa saa hii, usiongojee yawe mazuri. Lazima wanaongea vibaya vile kunawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hapa watajaribu kutumiwa kwa hii kanisa ili waharibu kanisa, lakini naye hawataweza. Sema amen. Kwa maana kanisa si yetu, kanisa ni ya nani? Ukikuja kuharibu ukisema nikaibongo naharibia, ni Mama Sandra, ni kama sekretari, ni Mungu unapigana naye. Anayepigana na kanisa la Mungu apigana na binadamu. Anapigana na nani? Na Mungu. Kwa maana hii tunatenda, hata si hatukujua kama tungetenda, hatungejua. Ni mambo tunakuta Mungu amepanga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yale mambo yalitendeka kuliko vile nilikuwa nafikiria kwa akili yangu. Singefikiria kitu kama ile. Na najua hata wale ambao tumeenda naye hakuna mtu alikuwa anafikiria ile kitu. Kuna vitu Mungu anakupangia. Kuna wimbo mnasema, yani kuna wimbo ule unasema, yani anatupatia kuliko vile tunafikiria. Na anatupatia kuliko vile tumeomba. Kuna mambo mengine yanatendeka, unaona hapa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna neema, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaangalia vitu na macho ya mwilini. Yusufu alikuwa mtumwa, alikuwa mtumwa kwa Potifa. Yusufu alikuwa alipo mshahara, hakuna mshahara wa shilingi 5 analipwa. Yusufu alikuwa kukula chakula peke yake na mavazi, hiyo ndio ilikuwa haki yake. Lakini Yusufu alikuwa na nini? Na neema. Kuingia kwa Potifa, Yusufu akaanza kubarikiwa. Hakuna Yusufu kitu anapata. Kuna wakati Mungu anakupatia neema ya watu wapate neema, hata kama hujainuliwa ile kiwango kikubwa, kwa sababu unaenda mbali kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kuna watu wengine wanaona vitu na mali na macho ya mwilini, hawaoni neema ya Mungu. Kuna kitu mwalimu amenikumbusha hapa, kile nilikuwa namwambia, lakini hata sikuweka, lakini yeye aliweka. Nikamwambia siku ile nilienda kuoa kwa kina huyu, hao watu wote wa familia, kwanza kuna yule alikuwa wanasema wakinikuta kwa hiyo nyumba ama kwa hiyo mboma nikaribia hapo watanichapa huko watu wa hiyo familia, kwa sababu mimi nimetoka kwetu ni maskini na kwetu ni shida kubwa. Yule alikuwa amenikubali ni mama yake peke yake. Katika mboma ya Ntobirithua hakuna mwingine alikuwa anaongea mambo yangu mazuri. Kuna hata mwingine maagenti walikuja, walikuwa wananiharibia jina. Maagenti wa shetani. Yaani hao walikuja wakiwa wametumwa na kila kitu, na habari yangu wanaitangaza kuliko mimi. Wanaitangaza kuliko vile mimi najua. Hata mengine nasikia anasema hata hiyo ni yangu. Ukweli wa Mungu. Wanajua kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniharibia jina vile kunawezekana. Kuna mwingine kwanza aliongea habari yangu, lakini nakumbuka ile adhabu walipata, kwa maana ukweli nikafika nikauliza huyu mtu tukukutana naye ni kumua, naweza kumua ama nifanye namna gani? Ukweli kulingana ile mambo alikuwa anaongea, mambo ya kuna uchungu.
Na tena alikuwa anakaa kwa kina huyu. Kwa hiyo mama ndiye alikuwa anakaa. Sasa habari sasa anaipeleka asubuhi na jioni na saa 6 na saa 8. Saa yote hata mimi sina nafasi ya kuingia kama yeye. Yeye ako nyumbani hapo kila siku. Lakini leo hii nakwambia ukweli, alikuja kuwa mkimbizi. Ni ukweli ama si ukweli? Kumbuka yale mambo yote alikuambia. Saa hii kwetu ni mkimbizi. Kwa nini? Alikuwa anapigana na mimi. Alikuwa ananipiga bure, na mimi sijui kitu chochote. Sasa habari yangu anaileta, hata nikisema naomba, hata saa ingine nauliza hii maombi inaweza kama vile mawazani ulikuwa unauliza, hata sasa hata hii itawezekana kulingana ile habari imetiwa ndani. Sasa unauliza hata hii nitaikana aje? Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa anakaa kwa huyu, alikuwa anachunga miraa huko. Kwa hiyo mbona alikuwa anachunga miraa huko. Sasa habari anampelekea saa 6 hapo mchana, jioni anapeleka habari kwa huyu. Alikuwa anachunga huyo miraa yao ya huyu wakina huyu.
Lakini huyu hata huyu kuna habari alikuwa anaambiwa na Mungu hata yeye angemuweza.
Ya mwisho aliambiwa ni Mungu aliongea na yeye. Ya mwisho alikuwa hata yeye amenikataa. Wacha niwaambie ukweli. Ni akuwa amelala akaota ndoto akaonyesha nyumba yangu vile inakaa. Na akaonyeshwa akiwa hiyo nyumba na yawe kukanyanga, ndiye akakubali. Akaniambia siku hiyo nilisikia nakupenda.
Hata yeye anasema huyo ushuhuda.
Hivyo mbele
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kweli, mimi nilikuwa namchukia hata mimi sana. Watu wakaniambia neno mbaya tu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakaniambia ni kimzee, wengine wakaniambia na watoto hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakaniambia nitazaa watoto wabaya, si wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu alikuwa ananitakia mazuri hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia watoto watakuwa wabaya kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo siku nikaenda nikaomba Mungu. Mimi sikuwa na muombaji sana. Wacha nisimame kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwa muombaji, sikuwa hata naomba, tulikuwa tuna Methodist. Mambo ya kuomba ni ile tu kidogo unalala. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku ni watu wakanisukuma sana nyumbani, watu wa nyumbani kwetu, kwetu ni mboma ni kubwa. Hakuna mtu alikuwa anitakia mabaya. Mwingine akaniambia nikikuta kimzee kwa nyumba, utaniambia kinafanya nini huko? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo watu wakanichukia, hakuna mtu anataka kuniona kwa mboma. Sasa mimi nikanyamaza, nikasema sasa vile nitafanya ni kuomba. Nikaenda usiku nikaomba, nikaomba, nikaomba. Hiyo usiku Mungu akaniletea upendo, si nitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu akiniambia maneno yake, hakuna kusikia. Nikamwambia huyo ndio nimependa, hiyo kimzee ndio napenda. Bwana Yesu asifiwe. Usiniletee maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku moja baba yangu akakuja akaniambia, nimekuambia usiende huko, umekataa mtoto wangu. Umekataa kabisa, yaani wakule shinda. Na hata ukule shinda usiingie kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile siku aliniambia nataka mtoto wangu, nataka kukubariki. Nilifikiria maneno yote aliniambia, hakuna maneno alikuwa ananiambia mzuri. Nikaona tu acha niambie mara kwa sababu hakuna hata mmoja alikuwa ananiambia mzuri. Hiyo siku ya harusi yenyewe ilikuwa na vita mbaya. Watu walikuwa wanaingia kwa harusi kuona kala katoto kandogo kameolewa na kimzee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wanaangalia, wanasema nkai, tafadhali huyu alitikia kimzee, angalia sasa hivi anakaa mzuri kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata ukitaka mtu usitikie maneno ya watu, omba Mungu wako na roho yako ndio Mungu akusikie. Na huyo upendo ataleta kwako ni mwingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Baba yake alimwambia, enda mahali umeenda, na wewe yale utapata, usiwahi kurudi kwangu. Akamwambia baba yangu, sitawahi kurudi, nashinda hapa kwako. Sitawahi kurudi, nashinda hapa kwako. Na niliona wakati tulikuwa tunapiga magoti, baba yake niliona akilia. Akakumbuka yale alinena. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie kitu moja.
Kuna watu wanakutoa katika baraka zako ili wakupeleke mahali ambaye hautabarikiwa. Kuna watu wanang'ang'ana, wanaona mahali pale unaenda utabarikiwa, na unakuta ile maneno wanakuletea ni ili wewe utoke, na wanajua ya kwamba si ya kwamba wanakutakia mazuri. Wanakuambia hapo ni shida unakula, wanakuambia hapo hautawahi kufanikiwa, wanakuambia hakuna kitu unakuanga hapo, na hapo ndio Mungu anapanga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka vizuri, kuna wakati ilifika nikauliza Mungu, kwani nimefanya nini? Kwa maana yule mambo huyu alikuwa ameambiwa ilikuwa mazito kidogo. Na akaambiwa watoto wako watakuwa na sura mbaya. Wale watoto wangu unaona na sura mbaya.
Saa hii baba ni wa kupita. Hata wakiwaona
Angalieni ili usisikize maneno ya watu. Watu ni wapuzi.
washindwe katika jina la Yesu.
Watu ni wakuwekea wakukushindia mazimu.
Shindwe hiyo pepo.
Na hao ndio wataingia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vile mambo mengine sitakangi kuongea ukweli na niongee mbele ya Mungu, kwa maana mimi sisemi uongo, niko mbele ya Mungu.
Kai kai.
Kuna watu walikuja wakanitukana kwa sababu ya mimi kusimamia Mungu. Wakaniita kandino. Yaani pale fadha wa wangi.
Kasisi.
Ni kwa sababu gani? Nimekataa mambo yote yale ambayo watu wanataka, nimeyakataa. Nikaamua kusimama na Mungu. Wakaniita kandino. Na hao watu walikuwa wananiita hiyo, walikuwa na familia. Lakini naongea nikiwa kwa hii madhabahu, mtu alioniita kandino hakuna yule alikuwa na familia, ako peke yake na familia ilitengana na ikaenda kabisa. Nikwambie ukweli, na mimi naongea nikiwa madhabahu ya Mungu. Walioniita hivyo leo hii hawana familia. Ilifika wakati wakatengana na hiyo story, hata mimi mengine nakopanga kusema. Unajua kitu moja, ukiwa unaitwa na Mungu, Elisa amepakwa mafuta, ameachiwa anointing na Elijah. Alipoenda akaongea mambo kimchezo, akakutana watoto wakasema mzee Kifara, mzee Kifara. Akasema endeni mtakuliwa na fisi. Walikuliwa hapo in the spot. Wakati unaudhi mtu wa Mungu, wakati yale anaudhika ndani ya moyo wake na anajua Mungu nimekutumikia kwa ukweli, hiyo kitu kinaletanga impact kubwa sana. Usiwahi kuudhi mtu wa Mungu, na kwanza anayeteswa kwa sababu ya Mungu. Hiyo kitu kinakuanga kitu mbaya sana. Mimi katika huduma nimeona mambo mengi. Na wacha saa hii watu wanaongea na wanafanya. Wacha niwaambie, lakini watu wafanye, lakini nikiwa nawaambia. Mimi kuna jamaa alinipigia simu juzi hapa na akaniambia atakuja kwa hii madhabahu. Ako Embu. Tulisikia tukiongea siku ile tulikuwa tunakuja. Niliongea naye muda mrefu sana. Alinipigia simu akaniuliza, nimesikia pastor kuna kanisa. Na hiyo kitu ndio imenishangaza. Tangu nifungue kanisa hatujawahi kuonana naye, tuliachana naye wakati ule aliniacha nikiwa na shida zangu, akaenda. Akaniambia naomba Mungu nifike kwa hiyo madhabahu nishuhudie kile ambaye Mungu nimeona akitenda. Wakati niliwaambia nilikuwa na ushirika pale, tulikuwa na mesomo yule anakaa pale pale tena tukifanya kwa hoteli kwa duka ya Morris. Mimi nilikuwa pale tukifanya ushirika, jamaa mmoja akatokea hapo. Mimi nilikuwa nafundisha watu na nilikuwa naombea watu hapo wanapona. Akakuja, nyumba ilikuwa na kitanda ya juu kama hii ile inayenga kwa duka pale wa Mwezi, mnakumbuka wale kama Gadesi anajua. Sasa akapanda hapo huyo kitanda, ama Ndole anajua. Wanajua huyo kitanda. Akapanda hapo akasema, mimi niliona ukiiba watu wangu, mimi nilikuwa kwa kilengo kama hii. Nikaona ukichukua watu wangu, huyu shirika ni wangu. Akanitukana na akanifukuza huyo kwa maana yeye alikuwa, yani sema kweli, kama kuongea ataongea, wokovu si kitu kwake. Ako pande zo. Akachukua Biblia akaanza kuhubiri. Na akasema ni watu wangu, kulingana bila aliongea.
Na mimi kwa ndoto nilikuwa nimeota, nikaona kuna ng'ombe zetu nilikuwa nachunga mbili. Nikaona huyo jamaa akikuja na hii gumboot akikamua ng'ombe akimwaga kwa nini? Wakati nilisema hivyo alisema kwaje niliona maono mimi nikiwa hapa na wewe ulikuwa unachukua watu wangu. Kutoka leo ushirika ulikuwa na watu kama 20 hivi. Nikichukua watu wangu na akanifukuza kwa ushirika na nikaacha nikatoa nikaenda. Akafuruga hiyo shirika baadaye ukaisha. Ukiuliza Misobo anaweza kukuambia yule Misobo tunakaa naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu chama ni wa kanisa unamuuliza hiyo maneno. Na ndio nakwambianga wacheni mchezo na kanisa. Kanisa wacheni mchezo nao tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikaacha nikaondoka. Baadaye mtu akavuruga ushirika ukaisha. Akakaa akaenda nyumbani. Tukakaa miaka ngapi? 3. Baadaye nikakuja kuenda kule Meru. Nikamkuta ako kwa kibanda ya majani pale Mkululu. Tulikuwa na Kimathi wa Bishop. Ule Kimathi wa Bishop ule wale wanajua Kimathi tulikuwa na yeye. Akaniita akaniambia, Kaibonga, mimi tangu siku ile tulitoka kwa hilo shirika, mimi sijawahi kununua nguo. Hii suruali niko naye na vuango usiku. Hii kiatu imeisha na niko na miraa inatoka 20,000. Lakini hiyo miraa mimi kunjaribu, yani nishikanishe hata 3,000 nimeshindwa. Hiyo ushuhuda nakwambia, ushuhuda ulio kweli, na hata nitakwambia yeye ukienda umuulize. Lakini yale mambo aliniambia, ile adhabu Mungu alimpatia. Na ndio nawaambia tu tafadhali, watu wakiongea mambo ya kanisa wewe usiongee. Ukiona kanisa si mzuri, toka pole pole, enda kwa imani. Kwa maana hapa unaona hapa kuna mambo makubwa yako mahali hapa, na Mungu hawezi kubali yaharibike. Akaniambia mimi nikienda kuomba, mimi naonanga pesa yako inakuja mbele yangu, alafu naona naletewa sahani na mafi. Naambiwa kula, naona nikikula sahani, nikiwa ninakula na kijiko, mafi na kijiko. Miaka hiyo 3 yote alikuwa kila siku akikula mafi na kijiko kwa usiku. Akiomba analetewa pesa yangu. Akaambiwa usipoenda kwa huyo na umuombe msamaha, au utakula mafi siku zote. Naongea na hapa naongea ukweli wa Mungu, kwa maana mambo haya yote nashuhudia si yangu, ni ya Kristo ambaye nakuambia ni ukweli. Kusisa na ile alisisa naye nikaushirika. Kaushirika tunakaa kwa ndugu ya mtu. Aliponiambia hivyo nilitoa machozi. Akaniambia hana nguo. Mimi nikaenda nikampatia suti 2, nikampatia viatu na nikampatia sati 3. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwombea nyumbani kwangu. Baada ya siku 3 wakati hiyo ndio ninaenda kufanya harusi. Baada ya mwezi moja
Mgani?
tukakutana naye Nturuba pale. Baada ya mwezi moja mtu amepata kazi na mila yake anafunga na inatoka 20,000. Kwanza aliniita akaniambia, pastor, kabla nakuita pastor leo, si ukuwa nakutambua kama pastor. Leo nakuita nani? Nakuita pastor. Akaenda akanunulia nyama kilo 1 nikakula. Na siku hiyo ilikuwa siku ya Alhamisi. Nikamwambia niko na harusi Jumamosi. Akaenda akapima nguo za harusi Alhamisi, na Jumamosi alikuwa naye kwa harusi, alikuwa na nguo za harusi. Sema amen. Si unamjua? Si unamjua yule naongea? Kwa maana hii mambo ya Mungu si mchezo wa watu wa Mungu. Hapa tuko hapa, mtu unajua wakati tuko hapa mtu anaweza kuongea kila anataka, kwa maana ni mtu mzima. Ni mtu mzima. Lakini Mungu hachukui kanisa vile tunaichukua sisi. Mungu ako serious katika kanisa sana, kwa maana Kristo alimwaga damu yake kwa sababu ya kanisa. Wewe ndio kwa limantoa kanisa. Yesu aliyokasa akarika nadhani kekele tika msalabani. Anakumbuka damu yake iliyomwagika msalabani.
Anasema anakumbuka vile alilia, akalia akasema yamekwisha. Na wewe hiyo kanisa ambaye unaona yani alilia hivyo, ndio unakuta mtu anaongea bila anataka. Watu wa Mungu, kanisa na si hii peke yake. Kanisa ukienda ukute iko na watu watano, wachana naye. Watu watano. Ukienda ukute kanisa inaharibika, wachana naye. Si wewe ulikufa kwa ajili ya kanisa, na si wewe mwenye, si wewe uko na uchungu kuliko yeye aliyekufa kanisa msalabani. Kuna watu hata wanaomba sanamu. Kuna watu wengine hata wanakaa na uongo. Nenda ukute wale watu na wanataya jina la Yesu, uwafarakanishe, uone kile utapata. Yesu pale mbinguni, Biblia inasema aliingia patakatifu wa patakatifu. Aliingia patakatifu wa patakatifu. Akaingia na damu yake mwenyewe. Si damu ya kondoo, si damu ya ng'ombe na si damu ya mbuzi. Akaingia na damu yake pale mbinguni, akakaa katika patakatifu wa patakatifu kwa sababu ya damu yake. Number 1, kile kitu wanaangalia ni kanisa. Kanisa ambaye amelinunua kwa damu yake mwenyewe. Watu wakiongea kule sijui nini sijui nini, Kristo ako serious. Na ndio Yesu akasema kanisa langu nimelijenga juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitalitikisa. Kwa hivyo mtu ukiona anaongea vibaya kwa ajili ya kanisa, Yesu pale mbinguni anaona ni milango ya wapi? Kwa maana kanisa la Mungu likiwa kuna mahali likana kasoro, Mungu anakuambia ombea kanisa libadilike. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanaongea, hakuna siku wanakusanyika waone hii kanisa yetu iende vizuri, wacha tukutane tuombe, hata tukiwa watu watano tuombe kanisa yetu. Watu hawafanyi hivyo. Na unakuta mtu anaongea pale nje. Biblia inasema, wacha nikwambie kitu moja. Kuna mambo mengine yote unaweza kufanya na Mungu akusamee. Unaweza kufanya dhambi zingine zote, unaweza kumtukana Bwana Yesu na akusamee. Unaweza kutukana Mungu na akusamee. Lakini hapa kukiwa na roho wa Mungu, nikwambie ukweli, hapa kukiwa na roho wa Mungu na utukane hapa, hautawahi kusamehewa milele. Hiyo ni maandiko. Tusomee katika kitabu cha Mathayo 12. Hiyo hapa kukuwa ukweli. Ninyi ambaye mmekusanyika mahali hapa, ni roho wa Mungu amewavuta kuje mahali hapa. Ukinena vibaya kwa sababu ya hii madhabahu, ujue hutasamehewa milele. Kwa maana sasa wewe unaweza kuniona haujui mimi ni kiumbe kama wewe. Kuna watu wengine wanaona pasta, mimi ni kiumbe kama wewe, hakuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe hakuna tofauti, ni mimi ni binadamu na wewe ni binadamu, tuko the same. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti tu ni ile roho imeleta kwa madhabahu ili niitumikie, na nyinyi akawaleta na nyinyi mtumikie hiyo roho. Amunitumikie mimi, mnatumikia roho ambaye ametukusanya mahali hapa. Na watu siku ile watu wataelewa kitu hii, watatoka katika utumwa wa shetani. Wajue ya kwamba hapa Sunday ili ukuje hapa, kuna roho inakupeleka ukuje hapa. Kuna kanisa nyingi na ungeenda, lakini unasikia tu no hapo mtaenda. Hata kama unaongea ni wao kanisa, unasikia tu unasukuma unakuja hapa. Si mimi nimekuamrisha ukuje, si mimi nanena wewe kwa ndoto, ni roho huyo anatukusanya mahali hapa, anatuleta mahali hapa. Huyo roho ndio tunapaa kutii, na ukimpinga ama ukiongea vibaya ya ile kazi anafanya, ama ukimdharau, hautasamehewa milele. Umepata?
Mathayo 12:10 inasema hivi: natazama yule mtu mwenye mkono amepooza, wakamuuliza.
Shuka hapo chini, hapo inasema mambo ya roho.
Luka.
Hata 12 inasema. Hiyo 12 nakwambia inasema wakati Yesu aliombea kipofu.
Yes, nianze 12.
mpaka 14, shuka 14 hapo usome tuniambie.
14 nasema, lakini wale Wafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza.
Rudi nyuma.
Nirudi nyuma huko 12.
12.
12 nasema, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Unasoma 12, Mathayo 12.
Mathayo 12. Mathayo 12:12 inasema, je, mtu ni bora kuliko kondoo?
Mahali alikemea pepo mchafu. Soma kuanzia 23 hapo.
23 inasema, makutano wote wakashangaa wakisema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli.
Huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hatoi pepo ila anatoa na Beelzebuli, mkuu wa pepo.
Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje?
Utasimamaje?
Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu watamtoa kwa nani?
Kwa nani?
Kwa sababu hiyo hao ndio
Hukumu.
watakao hukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwangu kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
Kwa hivyo mimi nasema siku ya leo, kama pepo naikemea hapa, ni Roho wa Mungu anafanya kazi. Ukipinga hiyo Roho wa Mungu hautasamehewa. Ikiwa mimi ukweli wakati nasimama kwa hii madhabahu na wakati naombea mtu anapona, ikiwa ni Roho wa Mungu anaponya watu na upinge hiyo Roho wa Mungu, hakuna kusamehewa. Endelea hapo. Endelea hapo.
Turuke mpaka 31. Kwa sababu hiyo nawaambia kila dhambi na kila neno la kufuru.
Sikiza hapo. Sikiza hapo, wale watu wanaongea kuhusu kanisa, ninakwambia hata ukikuta kanisa ya watu watano, wachana naye. Si kazi yako. Na unajua mtu akiokoka, hakuna mtu anaokoka kwa siku moja. Kumbuka ile shinda umeng'ang'ana na Mungu hata wewe ukiokoka, Mungu anakuambia hivi, unafanya hivi, unakuja akikurekebisha, anakuletea hata shinda ili ubadilishe, na wewe unaenda unaona makosa mtu mmoja, unaenda ukihubiri makosa. Na wewe Mungu mahali ametoka na wewe ametoka na wewe mbali. Akikuhurumia kwa neema tu. Akikuhurumia tu anakuendea pole pole tu, anakuvumilia. Lakini wewe ukiona makosa mtu mwingine ni kwenda kumhubiri. Ukiona makosa kasoro za mtu mwingine, kanisa imeharibika. Unaambia kama watu kama wao watasamehewa. Kwa maana Biblia inasema msihukumu, msije mkafanya nini? Kuhukumu mtu mwingine kitu mbaya sana. Ukiona mtu mwingine, Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, ukiona mtu anafanya dhambi isiyo ya kifo, muombee na Mungu atamsamehe. Ni watu wangapi hapa kwa hii kanisa wanaombea watu kwa sababu mtu amekosa? Ni watu wangapi? Watu wakiona makosa wanaenda kuhubiri mtu mwingine. Nje ni kama wewe sasa ulifika mbinguni, wewe ni mtakatifu. Tumeokolewa kwa neema. Si matendo yako ulifanya uokolewe au kuwa mtu mzuri. Kwa hivyo kila dhambi zote watu wanayetenda wanadamu itasamehewa. Dhambi nyingine zote.
Wacha tuseme.
Rudia.
Kwa sababu hiyo nawaambia kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehea mwanadamu,
Kila dhambi na kila neno la kufuru. Kufuru ni matusi. Hata ukimtukana Mungu unaweza kusamehewa. Hata ukimtukana Yesu unaweza kusamehewa.
ila kwa kufuru Roho hawatasamehewa.
Ila kukutukana Roho wa Mungu akifanya kazi umtukane, hautasamehewa milele. Kwa hivyo kuna dhambi watu wanafanya kwa kanisa hawajui hiyo itafanya wakose msamaha milele. Endelea.
32 nasema, naye mtu yeyote atakaye nena neno juu ya mwana wa Adamu
Mtu yeyote akiongea habari ya Yesu mbaya akarekewa, atasamehewa.
atasamehewa, bali yeye atakaye nena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu.
Nena habari mbaya kwa Roho Mtakatifu.
Jesus.
Kwa hivyo tunapata kujua ya kwamba ikiwa mahali hapa ni Roho wa Mungu anafanya kazi, utoke hapa uongee vibaya. Kwa maana si mimi nafanya kazi. Hata wakati nimesimama katika madhabahu kama hivi, wakati mwingine mambo mengine naongea, hata mimi naendanga nakuta, hata naangalia kwa mtandao ili wakati nilikuwa nahubiri nauliza ni mimi. Hata wakati naongea saa nyingine naonanga kama si mimi nilikuwa naongea. Amen.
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 Kwa hivyo kuna mambo mengine hata mimi nakuta nimeongea, nakuta huyo ni Roho anafanya kazi. Kwa hivyo wakati Roho anafanya kazi, anatoa huduma kwa sababu ya watu. Na wakati Biblia inatuambia kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kusikiza mtoto, sikizie ni neno la Mungu. Mtoto analia, kwani kwako aliangi mtoto mdogo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kitu kidogo tu kinachanganya watu, sijui ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba wakati unanena, Roho wa Mungu anafanya kazi. Na ndio wakati unaponena, na watu wengi nawaambianga hata ukitaka nikuombea, ni vizuri kuja kwa madhabahu. Kuna wakati nilikuwa naenda kuombea hata watu kwa nyumba sana, Mungu akaniambia wacha. Kwa maana watu ni wenye huruma, wanaweza kukuita ukaombea watu, na yule mtu unaenda kuombea haujui madhabahu ile madhabahu imetengenezwa. Kuanza kupigana ile nguvu, ukuta umeingia katika mitego ambayo hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi hii kitu hamjui. Na niliambia watu hapa, usiwahi kuombea mtu wewe kama huna nguvu ya kuombea watu. Watu wengi wameangamia katika hii madhabahu kwa kwenda kuombea watu. Kama hujapewa nguvu ya kuombea watu, na Mungu anakudhibitisha kabla ya kuombea watu. Unaweza kuenda kuombea watu ukute yale mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa pale kwa Ngoroba, nilikuwa nateswa na mapepo sana. Hata mama Sema anajua maneno. Mimi nikitoka kwa madhabahu hivi naenda kulala. Kulala ni kuteswa na mapepo. Tukua pale kwa Ngoroba. Mpaka nikaambia Mungu nitaachana na hii kazi. Mungu akaniambia nenda maombi. Na ndio mara ya kwanza tulienda Katoloni kwenda kuomba. Tukafunga ili tuweze kupigana ile mapepo. Na Yesu mwenyewe anasema kuna pepo zingine hawezi kutoa pasipokuwa kwa kuomba na kufunga. Kwa hivyo ukiona tukitoa pepo hapa, usifikiri tunakuja na chakula hapa tunatoa pepo kila wakati. Na wewe unaweza fanya hivyo. Kuna watu ambaye ninajua kwa hii wametoka kwa hii kanisa walienda kuombea watu hata kupilisika, wengine wakapilisika kabisa. Mungu alikuwa na kazi mzuri kwa ajili ya kuenda kuombea mtu akapilisika kabisa. Wewe usione nafanya kazi hapa, ona kama ni kazi ya kama mchezo mchezo hivi. Ukisikia mtu amepona, usione kama kitu wa kawaida. Na kuna kitu kingine kina kuanga shukisho kwa shetani niweze kuwa unaombea watu wanapona. Hiyo kuna vita vikali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunanena hapa, sineni kama mimi nanena, ni Roho wa Mungu anafanya kazi. Ni Biblia imetuambia hivyo. Tusomee tumalize na hiyo. Mathayo hiyo hiyo 10
Yes, 10:19.
19 na 20. Ni Mathayo ama Luka? Hiyo hiyo tu.
Mathayo 10:19 inasema hivi. Inasema, lakini hapo watakapo wapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtawapa saa ile mtakavyosema.
Wakati mtasimama mbele za watu, msifikiri fikiri mtakayonena. Kwa hivyo wakati nasimama hapa, hata kuna wengine wakati mwingine nakujanga nimepanga maneno yale nitahubiri. Kukuja hapa nikasikia ile yote imetoka. Hata nikijaribu kuongea haifanyi kazi. Unakuta kuna yale Mungu anakupatia uongee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ndivyo nilifundisha Njoro wakati Njoro alikuwa ananiletea experience ya bila mahubiri yanahubiriwa.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa kwa hii nyumba hapa, ndio alikuwa anakuja na experience ya mahubiri na ile amelani kwa watu. Unajua ya kwamba tukiwa tumeitwa na Roho, hatuwezi kwenda kujifundisha kwa watu bila wanafanyaga na sisi tufanye. Kuna kitu kile Mungu anakutuma nacho ukifanye. Ndio Roho akaniambia hata mimi nimekomaa, tumekomaa hata sisi naweza kuhubiri. Nikamwambia hakuna shida brother, utahubiri. Na alikuwa anabeba kitabu kila siku. Kwa maana naweza kumwambia leo amuka ufanye nini? Uhubiri. Mimi nikamwongojea, siku anakuja na kitabu, nikamwongojea, anakuja na kitabu yake akiongojea, na mimi nikakataa kumpatia siku hiyo ako na kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwongojea kwa muda mrefu sana, akaona ni kama kwamba nakataa hubiri. Lakini siku moja bahati nzuri Mungu akasaidia, akakuja bila ile kitabu. Nikakuja nikamwambia sasa, pastor, injili ni yako siku ya leo. Ana kitabu ile ameandika vitabu. Akaniambia pastor, wachana madharau na wewe. Akaniambia wacha madharau. Akaniambia mtu unamwambia mapema anajipanga. Nikamuuliza, nikamsomea katika Biblia. Na kumbuka ndio ile vitabu nilikusomea. Biblia inauliza kuna wakili ambaye anaenda kusimama katika koti ambaye hajui sheria, ni akiamuzu usiku. Leo natakana kotini, kuna mtu unaenda kusimamia kotini, anasema wacha nijipange. Si anasimama kotini? Ama kuna askari anaenda vitani, hajui vita. Na Biblia inasema sisi ni mawakili wa nani? Sisi ni mawakili ya nani? Si ndio Biblia inasema? Na kuna siku nilifundisha kuhusu wakili, kuwa wakili. Na nikasoma vitabu vingi kuhusu habari ya wakili. Na siku nyingine nikafundisha kuhusu askari, kuwa askari. Bila askari anaamka usiku, anaamuka na silaha zake akiwa amejipanga. Kama wewe ni pastor, unafaa kuwa pastor ambaye amejipanga kila wakati. Si pastor kubatisha hapa. Ukikuja hapa unaanza kunguruma hapa bure, hata mahali unafaa kuhubiri. Unajua wakati unakuja hapa, Roho wa Mungu anatupatia kile watu wanataka kukula siku hiyo. Na lazima Mungu aweze kupatia ufunuo na vitabu ambaye anataka watu warekebishe, waweze kuwarekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni maandiko. Amen. Kwa hivyo tunaambiwa wakati tunasema, tunasimama, tusiulize kile tutasema. Usome hiyo kitabu.
Yes, 19:10, wacha tumrudie 19, inasema hivi. Inasema, lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakavyosema.
Saa ile mtasimama, mtapewa kila mtasema. Bwana Yesu asifiwe. Na msifikiri kuwa pastor ni kazi rahisi ama ni kazi ya kuamkia asubuhi uwe pastor ya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufikirie. Amen. Upasta si kazi rahisi. Hawa watu unawaona hapa kila wakati pastor ni kama mwanasiasa. Pastor ni kama mwanasiasa. Watu wanakukula kichwa mpaka vile wanasiasa saa ingine wanaamua ukinikula akili na kata kichwa. Hakuna kitu kingine hapa bwana, sasa tusumbuane. Unaona kama ile MP alikuwa amekufa njuzi. Unaona vile ameua watu. Mtu akileta nyongonyoko naenda na kichwa. Kwa maana hataki kusumbuliwa. Sisi pasta tumepewa upasta na hakuna kiboko na hakuna sheria. Ni kuambia mtu amini na akwambia hata iwezekani nimekataa, na ukubali na unyamaze. Na akwambia hata kitu hakuna kitu unasema hapa, hata wewe pasta ni mpusi na unyamaze. Hakuna mtu mwingine amepewa kibarua ngumu kama pasta. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuvumilie. Na tunavumilia tu. Lakini naye katika kuvumilia lazima tuelewe kutumikia Mungu ni nini. Na ndio unaonanga mimi nataka kufundisha mtu asike. Bwana Yesu asifiwe. Upokee Roho wa Mungu akufundishe neno la Mungu, kwa maana wakati watu watakuja kwako, watakuja kutafuta maarifa kwako. Malaki 2:7. Uone kuhani anafaa kuwa namna gani. Na ndivyo unaona watu wengi wanaenda kudanganywa Unaenda mtu unakuta watu wanainua Biblia hivi hata kusoma hajui. Hajui hata mahali basi iko, lakini anainua tu anaanza maombi tu, ataongea hata vitu vyake kwa maana Biblia haijui. Na mimi nataka kama utatumikia Mungu wewe uweze kuwa unajua maandiko ili shetani uweze kumpinga shetani, kwa maana shetani mwenyewe anakuja na nini? Na maandiko. Shetani anakusomea maandiko. Hata ilisomea shetani alisomea Yesu Zaburi 91 na akamwambia imeandikwa. Zaburi akatoa Biblia, shetani akatoa Biblia na akasomea Yesu. Kama shetani alisomea Yesu Biblia, sisi ni kina nani? Ako naye hapo anafundisha mafundisho ya ajabu. Amen. Lazima tuweze kuwa tunajua maandiko vizuri. Ili shetani, unajua Biblia inasema siku za mwisho wengi hata yamkini walio wateule watakosa njia kwa sababu ya uongo. Hata walio yamkini walio wateule watakosa njia ya Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Watu hawataki kusumbuka hata kukaa kusikiza neno, wanataka mambo ya haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kama nikufundishe neno, ujue neno ili uweze kupigana na huyu shetani. Watu hawataki hiyo, wanataka sasa mambo ya haraka haraka. Na unasikia siku za mwisho hata ikiwezekana wale wateule Mungu alichagua watapotea, watakosa njia. Na ni maandiko. Mathayo 24 inasema hivyo. Siku ile tuko nazo, saa hii Mungu anapingwa 100%. Watu wanaenda kwa waganga. Ni wangapi wanaona ile wameona ile kabindio? Kale wa mama yule waganga. Ile mama waganga ni wangapi wameona? Furandi. Furandi. Iko naye ama nikupatie waweke? Itakuja hapa? Iko hapa. Muone vile watu wanafanya. Watu wanaenda kwa waganga na wanakuja kuwatabiria. Watu wanaenda kwa waganga na wanakuja kuwatabiria. Leo nikutolea simu iko na shinda kidogo, naweza kutafuta nikose. Watu wanaenda kwa waganga na wanakuja kuwatabiria hapa. Mimi nimeona vile watu wanafanyiwa. Na watu wakiambiwa wewe sikia hii neno, unaenda na mtu anakutabiria na ni kwa mganga ametoka. Anatoa 100,000. Na nyinyi mtoangi hata kwa Mungu. Naenda ukuta yule mama ametoa anapeleka 200,000. Ndio hii. Ha? Ama tuweke, utawekaje? Weka huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusomee kitabu. Tuone mtu ambaye anajiita mtumishi wa Mungu, lazima tuweze kuwa na maandiko. Watu wajue neno ili waweze kujikomboa katika mikono ya shetani. Mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru.
Huru.
Kama mtu hajui ukweli atapotea lazima. Lazima tujue ukweli na ukweli ni neno la Mungu. Tusomee.
Malaki 2:7 inasema, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa,
Inapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa.
tena yampasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake,
Sasa inapasa kuhani watu wapate sheria katika kinywa cha kuhani, sheria za Mungu aweze kuwa anajua.
kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana. Mimi nikiwa hapa leo hii, mimi ni mjumbe wa Bwana wa kuleta sheria za Mungu ndani yenu. Niwahubirie mpate kusijua. Amen. Amen. Na tuweze kumtumikia Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu hapa saa nyingine, kwa maana najuanga hapa ile neema Mungu ametupatia. Hapa ni kama familia. Na watu hapa ile kitu zizangi nacho ni kitu kinaitwa ndoa. Na kanisa inaanza nyumbani. Tukiharibu ndoa, kanisa la Mungu limeharibika. Na ndio naonanga natianga maanani, na hakikisha hata kama kuna shinda, tunahakikisha tumesuluhisha hiyo shinda, ili Mungu aweze kuonekana. Mungu akibariki familia, hakika hata hao watoto wataenda mbali. Hao watoto watakuwa na neema. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuweze kufanya kitu kama hiyo.
Na mninyi mkilea watoto wenu waleene njia ya Mungu, watu wajue Mungu. Na usiletee mtoto kumwambia ati unamwambia kila kitu. Kuna watu wanaenda kuombea mtoto, mtoto akichukua glasi ya vunje, unaenda kumwekea mikono. Hapa sasa ombea mtoto anavunjaga hata glasi. Hapo ni kiboko. Hakuna mambo ya maombi hapo. Biblia inasema ya kwamba mpige mtoto na hata kufa.
Na hata kufa.
Mimi sitaki kuona mtu akikuja hapa ati mtoto ameanza kuvunja vitu kwa nyumba, alafu unakuja kuniambia umwombee. Umwombee nini? Mtoto haombewi na mtoto hahubiriwi.
Ujinga inatolewa
Kuna kitu Biblia inasema kiboko inatoa ujinga katika akili ya mtoto.
ya mtoto.
Kuna watu wanakuja hapa wananiambia pastor, huyu mtoto hata asikii kitu. Na wewe mikono yako kiboko iko wapi? Nenda kwangu ukute kwangu nimeweka nyaunyo ile ya Masai. Nyaunyo. Na mimi ni pastor, na usiniambie mimi si pastor. Lakini kwangu kuna nini? Uliza na wale wanapishana hiyo nyaunyo wangu ni watoto. Nenda uweke na isiwahi kupotea.
Lakini sasa mtu anacheza na mtoto kama mshima kwa nyumba.
Unataka mtoto ampigie kelele, shaitani sijui nini?
Hata amenikosa siwezi omba leo.
Hata amenikwaza mtoto amekukwasa. Vitu vingine tuache ujinga. Hiyo ndio Mungu anaita ujinga. Mtoto anataka nini? Kiboko. Mtoto hawezi kumhubiria, hawezi kupokea injili. Anapokea injili na kiboko. Wewe nenda kwa Muislamu, kwa madarasa. Mtoto Muislamu akipeleka mtoto wake kwa na unakuta watoto wa Waislamu wengi hawaharibiki, lakini watoto wa Kristo ndio wanaharibika. Unakuta watoto wa Kristo ndio wanaharibika namba 1. Na wanaenda kulaumu Mungu. Kwa nini wanaharibika? Watoto wa Kristo wengi ndio wanakuwa chokora, ndio wanakuwa walevi, ndio wanakuwa nini, na watu wanaomba. Kwa nini? Ni ujinga. Mtoto wa Muislamu akipeleka mtoto madarasa, anapatiana pesa na kiboko. Ninyi hapa Mbese akipiga mtoto unakuta mtu anatoa macho hivi. Tuacha bwana. Na wewe mtoto huyo unamharibu hata kwa nyumba.
Hata si kupiga ni kuchuna tu.
Kuchuna tu mtoto hivi sasa Mbese amepata ile shinda, ile mtu anatambua hapa ni Mbese, ile shinda amepata hapa. Anafuata mpaka kwa nyumba.
Pigiwa simu.
Na ndio nasema tuangalie Mbese vizuri watu wa Mungu. Mbese ile na nikwambie kama kuna mhubiri katika hii kanisa ni Mbese. Kwa maana ile maneno naletwa kwa ofisi hapa, Mbese akiwa ameambiwa na anavumilia na inaendelea, na muombee Mungu sana. Ile Mbese amevumilia. Hata wanaume wengine hawezi kuvumilia. Mbese Masati ameshikwa mara ngapi? Na yaacha. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mtu anamwambia ata afundishi mtoto wangu vizuri, sijui anakaa wapi, ukipatia watoto hawezi kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Eti mshangilie Bwana Yesu. Mambo ambayo mmepanga siku gani? Ni pastor, huyu ni pastor. Ile kazi anafanya hata mimi nikiwa pastor siwezi fanya. Ya watoto siwezi fanya. Na siku sijui tutaenda kwake sisi sote ama tutafanya nini? Wewe kama nyinyi mnataka kazi ya Mungu iendelee. Mbesi amefundisha kutoka kina Sharon. Saa hii wote amefundisha na wewe kunungunika. Na unaona hata leo hatuko naye hapa. Mnafikiaje mkiwa hamna hiyo Mbesi hapa? Wa mama kwanza. Na unaona mtoto unaenda kwake akisema vitabu hiyo anavisema kwa akili. Vimeingia vyenyewe. Umepata? Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumalize, tutawekewa tu. Sema amen. Kwa hivyo watu wa Mungu tuangalie vile tunafaa kufanya. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu anataka tuweze kufanya vitu ambavyo vinaeleweka. Watoto wetu tuwalinde na kiboko. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Na tafadhali kuna mtu alinipigia simu. Amekuja. Kuna watu kama wawili wamenipigia simu na wakaniambia watakuja.
Bibi wa Mwenda amekuja. Wa Mwenda. Mwenda MC. Wapi yule mtoto wake akuje? Kuja. Haraka haraka. Mama wako wapi? Kwa nini ameshindwa kuja? Si niambia atakuja. Amekwambiaje? Sawa. Kuna mwingine alikuwa amenipigia simu jana na akaniambia atakuja hapa. Na wana nimeona simu zangu zimepigiwa, alikuwa juu kanisani hapa. Wana nilipigia na mimi nilikuwa kwa redio leo. Unajua hawa watu wa redio wameniita siku nyingi sana. Hii miezi karibu kutoka Januari wameniita. Januari nilienda. Hii Februari yote na March na April walikuwa wananiita, lakini kulingana na vile mambo nilikuwa siendi, lakini nikaona jana wamenipigia, nikaona hata Easter ni mimi nilikuwa nihubiri. Lakini hata tukafika hapa tukua late, siku ile tulikuja mimi nikashindwa kwenda. Kwa hivyo nikaona leo singekosa kwenda kwa sababu ataona kama nakataa, na wakati wote wanataka niweze kuwa mahali pale. Kwa hivyo ndio nilipigiwa simu nyingi, huenda walipiga simu nikakosa kuchukua wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kuna mtu wao tunakaa naye, nikimaliza tutaweza kuombea. Wacha tuombee wale wanatutazama na Mungu atawabariki. Mtazamaji mahali ulipo, tuamini Bwana Yesu anaweza mambo yote. Kama yale mashuhuda unasikia mahali hapa, Mungu anatenda. Na najua hata wewe ukimwamini Mungu atakutendea. Wakati tunaenda kuomba, amini mahali popote ulipo. Kuna wengine walikuwa hata leo wananifuatilia kwa redio, wakaniambia hata kwa mtandao walikuwa na kuanga kwa mtandao wetu. Mungu apate kuwabariki na tuweze kuamini Yesu anaweza. Wacha tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako na kuinua. Naliinua jina lako mtakatifu wa Israeli, Mungu mkuu na Mungu mwenye nguvu na Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo ninakuja kunyenyekea mbele zako ni kwa ajili ya mtazamaji mahali popote alipo. Mungu ukambariki na ukampe neema ya kuweza kuamini katika mambo yote. Aliye mgonjwa akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Mahali alipo akapate neema hiyo ikamtoa mahali alipo katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba Mungu wetu unaweza na matendo yako ni makuu. Tumeona ukiponya, tumeona ukiokoa, tumeona ukitenda mambo ya ajabu na jina lako likatukuzwe. Katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Sema amen. Pole. Sasa ni kama kuna matatizo kidogo, tafadhali watu wako na shinda. Kuna mambo yanatokea ambayo tunaona watu wanasumbuliwa sana na mambo ni mengi. Naona Masi pale baba yake alikuwa amelazwa hapana si Kenyatta. Baba yake alikuwa Maua Hospital na mtoto wa ndugu yake ako Kenyatta. Baba yake wakati nilienda nyumbani sikuweza kwenda kumwombea na alikuwa hospitali Maua. Kwa maana nilikuja haraka haraka, sijawahi kwenda nyumbani tena, nilikuja haraka haraka hivyo nilikuja, lakini kuna mambo nilikuwa nayo ikanifanya niende nyumbani na nikuje Jumamosi. Na unajua mimi wakati mlirudi Nairobi nilihakikisha Mama Glory ndiye alifika akiwa wa kwanza. Nikaongojea mpaka tukaongea na Mama Zambia, watu wote wakafika Nairobi. Na nilikuwa sijalala, nilienda na ngai sijalala, tukakaa kwa sherehe, nikakaa usiku mpaka tena saa 9:30 ndio nilala. Kuamka kesho yake, kwa maana singeweza kulala kama sisikia watu wamefika. Huyu alilala hata wakati nilikuwa naongea na watu hawakuwa wanasikia chochote. Lakini mimi nilihakikisha watu wote wamefika na ndio nikalala. Kuamka kesho yake niliamka late. Wakati niliamka late nikakuta huyu ndiye anapika chakula.
Nilikuwa naenda nikaombea hata mama wa baba wa Mase hospitali, kwa maana tuliongea naye na simu na nikamwombea na simu. Nilikuwa naenda niombea mama wa Mudhuri, lakini sikuweza kwenda. Nikaamini Mungu ya kwamba Mungu wetu yule tunamwabudu hapa na we, si tutaombea wengi. Mase mzee si alitoka, si tulimwombea na akatoka kwa imani. Na hiyo imani ndio nataka hapa watu wa Mungu tuweze kuwa na imani. Mama Sandra pale nimepita mama yake. Mama Sandra, na Mungu akusaidie kwa hiyo imani yako na kuamini ya kwamba Mungu ndiye anaponya. Ndi bana ba yakweya. Yake ya ketha la Nairobi yake ya buru. Na yake ya buru ka kumea buno mbana neye. Katu amini Mungu. Unaona hata hiyo mtoto naye mwingine hapa, mtu si mmoja, ni wengi sana. Unaona mwingine hapa. Naye hiyo hakuna ugonjwa, macho amepotea. Amevura uso. Magonjwa ametoka Kenyatta, hata magonjwa hapatikani. Si watu mmoja, mtoto wa ndugu ya Masi ako Kenyatta hospitali. Aya, Bwana Kanyiru ako hospitali wapi? Meru. Bwana wa Kanyiru Mwenda. Mwene ako hospitali. Na wacha hiyo si wewe peke yake. Ni kama mashinda yako mingi sana. Nikiwaandikia wale tuko naye ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tuamini Mungu katika mambo haya yote yanatokea, kwa maana ni mambo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini Mungu na Mungu atatenda. Kwa hivyo huyo tunamwombea, huyo mtoto wa Kenyatta tunamwombea. Msisahau mama wa Mudhuri. Msisahau Martin Kaberia ayakuja hospitali tangu atoke Meru. Bado ni mgonjwa, bado tutoe ile sherehe, naye ni mgonjwa. Sasa hii mambo ni mambo yanatokea hivi, lakini tuamini Mungu katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kutoka nilikuwa niende jana, hawa walichelewa mpaka ikafika usiku, nikaona imefika saa 3. Kwa maana mwalimu aliniambia vile hako mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Inueni mikono. Tumuombee na tuamini Mungu. Friend, hiyo kitu imeingia? Na hiyo wifi friend hata ifiki kwa simu. Mdhalimi, hiyo wifi kabisa iko down. Hata kwa simu hapa ifiki. Na wewe unakuja na wewe leta habari yako. Ule kuone si akuja, simeuliza kama kuna mtu anakuja nimuombe. Akuja haraka tafadhali. Na nimeuliza mara mingi. Ah, ni wewe. Karibu. Na wewe mwingine akuje. Unaona hii barua? Yaani story yote umeandika hii, yaani hilo umemaliza story yako. Wewe mlikuwa wengi hivi na mimi sijui. Karibu. Wewe. Yaani hii barua ameandika mambo yote, hii barua ndio itasomwa akikufa. Kwa maana story yake yote amemaliza na akaandika na akasema akikufa hii ndio habari yake itasoma. Wewe hao watu
Baba na katena ndoni yabangetoka sumu akoma ikamenyere akoma kongo ikarombi yaina kakoma kae ikamenyere mukai na akoma kaka mutanoce keira utura wakwa kasaitani kongo ikarombi kakutihinya ciakwa ngui yura ketete kakoma kaka uamu kanienda ukorwa murimu kiu karearwa karwe karwe na kakue na muwe nkoma ntimenya biiraerwo ni arume bayoni uwe icukuru karaererwo muthere kareyaga.
Ilipita.
Ile siku alikuwa ameambiwa atakufa imepita. Kwa maana tumemwombea hapa.
Alikuwa ameambiwa tarehe 1 mwezi wa 5 hatakuwa hai, na akaambiwa andika, akakaa akaandika hiyo habari yote na akaandika pande nyingine. Hii ndiyo atasomewa wakati wa yaani akikufa. Na akaacha barua yake ikiwa amemaliza story, na akaambiwa tarehe 1 mwezi wa 5 hatakuwa hai. Lakini kwa sababu tumemwombea hapa, tumeahirisha kifo yake. Sasa.